Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea dua ya mahaba na kuzidisha upendo katika wake zaidi ya mmoja. Dua ya mahaba na kuleta upendo kwa wake zako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaanza kwa upande wa mahaba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kabisa unatakiwa uwe na imani, uwe na imani na unachokifanya, uwe ni mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unataka kumfanya mwenzi wako akupende. Kama unataka kumfanya mwenzi wako akupende, na we pia inatakiwa uwe ni mwenye mapenzi ya ukweli. Inshallah, ni vipi utamfanya mwenzi wako akupende? Hii dua ni mahususi kwa akina baba. Hii dua ni mahususi kwa akina baba wenye kutaka kupendwa na wake zao, alafu pia kuleta suluhu baina ya wake zako, kwa sababu kuna kuaga na changamoto. Iwapo utakuwa na mke mmoja, huenda ukawa unaishi naye vizuri, ila baada ya kuja kuongeza mke wa pili ikawa ni kizaazaa. Na hicho ndicho wanaume wengi wanaogopa kuongeza wake. Inshallah, ni vipi tufanye ili kumfanya mke wako kwanza akupende? Unatakiwa uchukue chakula au maji, utakisomea Bismillahirrahmanirrahim kwa idadi ya mara 786. Ukishasomea hayo maji, kinywaji au chakula au tunda, utampelekea ale au anywe kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi, kwa sababu tunaenda kutumia jina lake Bismillahirrahmanirrahim. Tunaenda kuanza kwa jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. Atakuwa ni mwenye kukupenda zaidi ya zamani, au kama upendo ulikuwa umefifia utazidi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa twende katika kuleta suluhu baina ya wake zako. Ukiwa na mke zaidi ya umoja, ukiwa na mke zaidi ya mmoja, sasa unataka kuleta suluhu baina ya hao wanawake wawili, wanawake watatu au wanawake wanne. Unachopaswa kufanya, unatakiwa uchukue maji safi na salama. Hayo maji safi na salama utampelekea mke wa kwanza, au kama unaweza kuchukua kwa njia nyingine itakuwa ni vizuri sana. Inatakiwa yale maji anywe huyo wa kwanza. Akishakunywa utayatenga hayo maji, utaenda kuyahifadhi sehemu. Kisha utaenda kwa mke wa pili, pia utafanya hivyo hivyo. Utachukua maji aliyoyabakisha, utaenda kuyaweka katika maji yale aliyobakisha mke wa kwanza. Alafu utaenda kwa mke wa tatu, utaenda kufanya vile vile, utampa maji anywe. Baada ya kuyabakisha, utaenda kuweka katika maji yale ya kwanza na ya pili. Alafu utamalizia mke wa nne, naye pia utampelekea kama ulivyowapelekea wengine, au utafanya kama ulivyofanya kwa wengine, kwamba anywe maji kisha ayabakishe. Akishayabakisha, utaenda kuchanganya katika maji yako, yatakuwa tayari. Kama una wake wawili, utakuwa umepata maji kutoka kwa wake wawili. Kama utakuwa na wake watatu, utakusanya maji kutoka kwa wake watatu, na kama ni wanawake wanne, utakusanya maji kutoka kwa wanawake wanne, maji yaliyobakishwa na wanawake zako wanne, yote utachanganya kwa pamoja. Baada ya kuchanganya kwa pamoja hayo maji, utayasomea dua yetu ile ile ya kwanza, Bismillahirrahmanirrahim, kwa idadi ya mara 70, kwa idadi ya mara 786. Utasomea Bismillahirrahmanirrahim kwa idadi ya mara 786 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo maji kama una uwezo wa kuwapelekea kama yalivyo ni sawa, kama utachanganya na kinywaji ni sawa, kama utachanganya kwenye chakula ni sawa, na kama utakuwa umewakusanya kwa pamoja alafu wakanywa hayo maji kwa pamoja na wewe mwenyewe bwana mkubwa, itakuwa ni vizuri. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao wake zako watakuwa ni wenye kukupenda, watakuwa ni wenye kuelewana, watakuwa ni wenye kupendana kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi. Inshallah, nimeleta dua hii kwa maombi niliyoyapata kutoka kwa wafuatiliaji wa chaneli yangu ya Dr. Zumbe Tekero, kwa sababu wanaume wengi wakishaongeza wake huwa vichwa vinawaka moto. Kwa hiyo mmoja wa wafuatiliaji ameniambia, hebu Dr. Zumbe tutolee somo la mahaba na suluhu baina ya wake zetu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka na mimi nimefanya kama mwenzi wenu alivyoniomba. Insha Allah, wabillahi tawfik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.